Mchezo wa kesho ni mchezo wa sifa tu, mchezo wa kupata masifa masifa hivi duniani huko. Kwa hiyo tutakwenda na ni mchezo wa masifa masifa, yaani kujichukulia tu ujiko ujiko, kujichukulia tu misifa misifa, minyama minyama, ndo kesho hiyo.
Mchezo wa kesho dhidi ya Augsburg.
Kwa hiyo wakati wao wanakuja, kama wanataka kufanya fanya holiday hivi, sisi tutawawashia gia namba 5, moto wa juu kweli kweli, ili tujichukulie miujiko yetu, tujichukulie misifa yetu. Kimpiga huyu mzungu huyu Mjerumani vizuri, huyu ukamtandika goli zake 3-4, basi ukikaa kule magazeti ya Ujerumani atakuwa na peruzi peruzi akiwaambia bwana Augsburg amekwenda Afrika huko, amekutana na Yanga, amechukua 3, amechukua 4, kina Thomas Muller huko wana kimetokea huko Afrika, wanaambia kuna mwana Stephane Aziz Ki huko amekiwasha.
Bwana hadi, lakini mbona kama hii mechi imekuja mapema hivi? Kweli timu imejiandaa vya kutosha? Maana wachezaji wamekusanyika majuzi tu.
Timu ambazo zimekusanyika wachezaji Edo hazipo huku South Africa. Hizo timu ambazo wachezaji wamekusanyika hawapati mechi za kirafiki, wanacheza tu na wahudumu wa hoteli, hazipo huku South Africa. Huku kuna timu kweli imekuja, unaona Augsburg yuko hapa ikosi kamili, Young Africans yuko hapa ikosi kamili, maandalizi yako sawa. Wewe utapata burudani kesho, mchanganyiko wa ladha ya Ulaya na Afrika utaipata kesho bwana Edo. Mpira upo huku bwana.
Mashabiki hawajui inakuwaje kuwaje mazoezini unavyowatazama Chama, Pacome na Aziz Ki wakicheza.
Nisimalize maneno Edo Kumwembe. Unajua tofauti inayokuja hapa ni moja. Yanga ina msemaji ambaye yuko na timu huko Afrika Kusini kwenye pre-season akiwa anafuatilia mazoezi na anawajuza wanachama wake kinachoendelea. Timu nyingine zimesafiri na wasemaji wamebakia kule Mbagala Kipati wakipiga piga maneno. Kwa hiyo hapo tofauti tu inaanza kuonekana. Huku tunakwambia ninachokiona. Edo, hiyo meza uliyoigusa, hiyo meza uliyoulizia, hiyo meza ulizia taratibu, itakutafutia lawama. Nikizungumza mimi hapa utapata lawama. Kesho jioni mkae wote mtulie, mpate majibu ya hilo swali. Ni balaa kweli kweli, ndugu yangu.
Chama anaelewana vipi na wenzake? Hebu tujibu, ache siasa kamwe.
Yaani kama wewe unavyoelewana na kitanda chako ukirudi nyumbani umechoka, ndivyo huyu Clatous Chama anavyoelewana na wenzake hapa mazoezini. Yaani mambo yamekolea Edo. Unatoa chuma unaweka chuma, unatoa chuma unaweka chuma. Yanga imekamilika. Hawa wenyewe Wajerumani wamejiuliza, hawa TS Galaxy waje wacheze na Yanga au na timu ya taifa ya Afrika, kwa sababu jana pale airport wameshangaa watu wote wanaishangilia Yanga na wao wamefika, watu hawana habari nao, watu wanaishangilia Yanga pale, wakajiuliza hii ni timu ya taifa ya Afrika au ni Yanga? Kaambia majibu kamili mtayapata nyie Mpumalanga pale Mbombela, twendeni tukaonyeshane kazi. Na wamekuja kweli, kesho utapata burudani Edo.
Wakati hayo yakiendelea, vipi kuhusu Dube? Manake amekuwa na rekodi ya injuries.
Shekhe alikuwa anaishi na kina nani, anatibiwa na nani, anakula nini? Hizo ni fakta nyingi za kitaalamu Edo, mpaka mtu anapata majeruhi. Prince Dube alikuwa analishwa nini, analala saa ngapi, anaishi na nani? Hizi ni fakta za kuzingatia. Huku amekuja hata kucha haijamuuma, hata kucha tu kumuuma haijamuuma. Huku mambo yako vizuri Edo Kumwembe. Huku wewe ungeumwa, kwa mfano ungekuwa Dube wewe, ungeumwa.
Bwana, mmeondoka jana, mmefika mpaka huko na jinasibu mnacheza na wazungu, lakini tarehe 8 mnyama anakusubiri.
Sio wazungu Edo Kumwembe, sio wazungu, ni Augsburg. Sio wazungu, ni Augsburg, timu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga. Ukisema wazungu mtu anaweza kujua timu kutoka Cyprus huko au Chechnya huko wapi huko. Ni ligi kuu ya Ujerumani Edo Kumwembe. Jiweke vizuri hapo.
Jana na leo. Jana na leo.